Naitwa Marian Enas Mwamunyi, mheshimiwa diwani wa kata ya Mang'aliza. Tangu Mang'aliza kuumbwa kuitwa Mang'aliza, haijawahi kuonekana mwandishi wa habari kuja Mang'aliza kujua matatizo ya wananchi wa Mang'aliza. Wananchi wanapokuwa wanakaa wanaona hakuna mabadiliko makubwa, hakuna mabadiliko kama kata zingine, basi huweza kukaa na kufikiri kama wamesahauliwa.
Tunataka maendeleo. Watanzania hawa wanahitaji maendeleo.
Mang'aliza ni kama kisiwa, pande zote ipo kwenye mning'inio, na kila ninavyoangalia sehemu zote zina mawasiliano. Shida kubwa ni Mang'aliza. Ukitaka kuzungumza na mtu yeyote lazima uende ukavizie mtandao sehemu nyingine. Mang'aliza mtandao ni hakuna tangu, yani niseme tu tangu Mang'aliza kuwepo, yani hata kabla haijawa kata, hili tatizo ni kubwa. Kwa hiyo swala la mawasiliano ni tatizo kubwa, na sioni mpango wao ni nini watu wa mawasiliano, kwa sababu kila tunavyojaribu kuzungumzia majibu kamili bado sijapata.
Turudi hapo kidogo, unafanyaje sasa pale ambapo unahitajika sehemu fulani, labda hupatikani, au labda messages umetuma za leo ni ya muhimu, ukituma leo ikafika dakika kesho kutwa, wewe unajisikiaje?
Mang'aliza ni kama kisiwa, pande zote ipo kwenye mning'inio, na kila ninavyoangalia sehemu zote zina mawasiliano. Shida kubwa ni Mang'aliza. Ukitaka kuzungumza na mtu yeyote lazima uende ukavizie mtandao sehemu nyingine. Kwa hiyo ni shida kidogo.
Naitwa Shadrack Daudi Mrulo, natokea Mang'aliza. Kata yetu kwa kweli hapa inasumbuka, usumbufu ni network. Network yenyewe inapatikana sehemu kidogo, hatua kama sehemu ya uwanja, hatua kidogo. Kama unavyoona watu wanaonekana, basi ndipo sehemu yenyewe inayopatikana kwenye network. Kwa hiyo hapa ni shuleni, shule ya msingi Mang'aliza.
Mtazamaji wa PTV, kama ambavyo unaona watu wanahangaika kutafuta network na zaidi sana ni kwamba anayebahatika basi ndio huyo atapiga simu hapo hapo, lakini kama hukubahatika kwa leo unaweza kurudi hata kesho au baadaye ili kupata mtandao sasa ama network kwa jina la kizungu kama ambavyo wanasema.
Kwa hiyo ndugu wananchi, tunateseka. Tukaomba kama huduma inaweza kutolewa basi ikaweza kutokea ili watu wakapata kidogo angalau hata kama mtandao.
Kati ya hizi changamoto sasa, wewe unahisi kama serikali ikiamua kuwasaidia waanze na changamoto ipi haswa kati ya hizi mbili?
Kwa hiyo ningeomba sana swala la mawasiliano liwe la kwanza, alafu ifuate barabara. Barabara kwa sasa hivi inapitika kidogo kidogo kwa vile magari madogo yanapita, pikipiki zinapita kwa shida.
Sasa na unamwambia nini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Joseph John Pombe Magufuli ambaye ni rais wa awamu ya 5 na anasema hapa kazi tu, unamwambia nini? Au ukipata wasaa wa kuongea na rais saizi wewe utamwambia nini?
Kwa vile mazingira ya Mang'aliza sio rafiki kusema kwamba Mheshimiwa Rais anaweza akafika Mang'aliza, na sijui ni lini kama inaweza kutokea ndoto hiyo. Ningeomba tu wale wa chini yake ambao wanaweza wakasimamia kazi za Mheshimiwa Rais, basi wajaribu kuikumbuka Mang'aliza, wajaribu kuona Mang'aliza kama kuna watu, ili wale wananchi nao wakajiona wana haki sawa na wenzao, hasa kwa huduma hizo nilizozitaja hapo nyuma. Mheshimiwa mbunge wangu kama ananisikia, kama ujumbe huu utamfikia, ajitahidi sana kusaidiana ili tuweze kuirekebisha vizuri Mang'aliza ikaonekana ina hadhi kama sehemu zingine. Lakini upande wa mashule, kuna shule zingine hazina walimu kabisa. Kwa hiyo hiyo changamoto bado inatukabili ni kubwa, na kila tunavyojaribu kupeleka walimu, kwa mfano kama sasa hivi kuna walimu watatu wamehama mfululizo kwa muda wa mwaka mmoja, kitu ambacho kinatuchanganya sana na shida kubwa naamini ipo kwenye halmashauri yetu, kwa sababu ninavyoangalia watumishi wanapokuwa wanatoka hawarudishiwi wengine pale, yani kwa mfano kwamba kureplace, kumbadilisha mtu baina ya mtu na mtu, yani yule anapotoka aingie pale mwingine. Kwa hiyo hili hapa bado tatizo ni kubwa, hawalishughulikii kikamilifu.
Ungana nami mtangazaji wako Veronica Kipingu kutembelea shule ya msingi iliyopo Mang'aliza, kijiji cha Mang'aliza, wilaya ya Mpwapwa, Dodoma, mkoa wa Dodoma, na nimekutana na mkuu wa shule hii.
Kwa jina naitwa Israel Jamson, mwalimu mkuu shule ya msingi Mang'aliza.
Ni changamoto zipi haswa ambazo mnakumbana nazo hapa shuleni?
Miundombinu sio mizuri.
Na unapozungumzia hii miundombinu, labda unazungumzia miundombinu ya aina gani haswa?
Miundombinu kwa maana ya barabara, mawasiliano bado ni tatizo.
Ndiyo.
Kwa hiyo inaleta shida hata mawasiliano moja kwa moja wilayani inaleta shida kidogo.
Ndiyo.
Kwa katika ufanisi wa kazi.
Sawa. Sasa na kutokana na changamoto hizo na hiyo ya miundombinu ambayo wewe umeelezea hapo, vipi mwitikio wa walimu ambao wanapangiwa kuja kufundisha halafu wanakutana na hii hali?
Leo na walimu 7, kesho 6, kesho kutwa tunaletewa walimu lakini hawakai hapa. Tatizo ni hilo.
Ndiyo.
Kwa hiyo inaleta shida hata usimamizi wa shule. Unakuta kiujumla hata taaluma inakuwa Inaleta shida kidogo.
Vipi sasa ushindani wenu kati ya nyinyi na shule za jirani au shule nyingine, wewe unaonaje?
Unapoleta ushindani kitaaluma na shule zenye wanafunzi walimu 56 na shule yenye walimu 7, bado hujaleta ushindani wote.
Mwalimu, je, kulingana na changamoto hizi mnafanyaje sasa pale ambapo mnatakiwa kuwasilisha ripoti zenu za shule, labda wakati mwingine ni za haraka, inakuwaje mwalimu?
Kwa hiyo unaweza kuhitajika leo, unahitaji maandalizi, unaambiwa kesho ufike ofisini. Sasa kama maandalizi sio ya kutosha, unaweza kujikuta umechelewa na taarifa zinahitajika kwa muda. Kwa hiyo unajikuta unakuwa kama unakwaza, unaweza kukuta unakwaza, kumbe sio.
Wewe unahisi kama serikali ikiamua kuwasaidia waanze na changamoto ipi haswa kati ya hizi mbili?
Mimi nafikiri kwanza barabara. Itapokuwa barabara zimetengemaa vizuri, hata mawasiliano yanakuwa mazuri, uwe na pikipiki unaweza ukashuka ukawahi ofisini ukarudi ukaendelea na shughuli zako zingine.
Unamwambia nini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Joseph John Pombe Magufuli ambaye ni rais wa awamu ya 5 na anasema hapa kazi?
Kwa kweli rais yuko vizuri, yuko vizuri.
Kama ambavyo nimekuwa nikisema, mimi ni kazi tu.
Hapa kazi kweli, lakini sasa mimi nafikiri hawa ambao wameshika zamana sasa kupitia kwa rais waone namna gani wanaweza kuendana na kasi ya rais. Kama ni kazi kweli, basi kazi chapo kweli, mapungufu yanapoonekana basi yafanyiwe kazi kwa muda mwafaka.
Lakini kilio hiki tumeamua kuletea TV mpya kabisa, pendwa kabisa, PTV, ambayo kauli mbiu yetu kwamba ni wakati wetu. Ulipo tupo, tutafika kila kona Tanzania ili kuzungumza na wewe mwananchi, unajishughulisha na nini, lakini pia unakumbana na changamoto gani.
Basi mpenzi mtazamaji wa PTV, ulikuwa nami Veronica Kipingu, na leo tulikuwa mkoa wa Dodoma, wilaya ya Mpwapwa, katika kijiji cha Mang'aliza, shule ya msingi Mang'aliza. Umeona changamoto ambazo wanakutana nazo na namna ambavyo kwa sehemu wanajitahidi kupambana nazo au kuzichanganua. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, ni kuahidi tu kwamba huu ni mwanzo, tutafika mpaka kijijini kwako na kila kona ya pande ya nchi hii, na nikuombe tu usiache kusubscribe YouTube channel yetu PTV_TZ, na usiache kutufuatilia katika pia mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na Facebook. Asante. PTV, ulipo tupo.
Tunataka maendeleo.